Tukiacha hilo, tunakuja katika vitabu vya Agano Jipya. Vitabu vya Agano Jipya ndani yake, kama tulivyoona huko nyuma, kwamba ndani ya Agano la Kale Yesu Kristo ni kama mifano, anazungumzwa kwa mifano. Ndani ya Agano Jipya ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutaangalia ili kukompea kati ya Agano la Kwanza na Agano la Pili, au Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo tumemaliza Agano la Kale na kukupa picha ni kwamba ulikuwa ni unabii, matarajio, mategemeo, misingi ya kumleta Kristo. Lakini katika Agano Jipya tuna vitabu vya Injili. Vitabu vya Injili ni Mathayo mpaka Yohana. Ndani ya vitabu hivi tunapata kudhihirishwa kwa Kristo au kudhihirika Kristo. Yaani Kristo alikuwa dhahiri sasa. Amezaliwa mtoto, anaitwa mwana wa Mungu, Yesu Kristo, kwa njia ambazo wasomaji wote wa Biblia mnafahamu. Kwa hiyo ni kudhihirika kwa Kristo. Huko alianza kutabiriwa, alianza kuelezwa na mipango ikawepo, ikaenda, ikafika mara sasa Kristo amekuwa dhahiri kwetu. Kwa hiyo katika Injili hizi nne tunapata kitu kinaitwa mwelekeo wa Mungu kuleta wokovu. Tumetoka kwenye matarajio, tumetoka kwenye mikakati, tumekuja kwenye mwelekeo wa Mungu sasa kuleta wokovu wenyewe. Kwa hiyo na hiyo mwelekeo wa Mungu kuleta wokovu viko ndani ya vitabu vya kwanza kabisa vinne, Injili ya Mathayo mpaka Injili ya Yohana. Lakini sehemu nyingine ni kitabu cha historia. Kitabu cha historia ya kanisa ambacho kinaitwa Matendo ya Mitume. Hiki ni kitabu ambacho kina upekee na tunakitriti au tunakichukua kama kitabu pekee, na ni kimoja. Hatuna vitabu vya historia vingi ndani ya Agano Jipya. Tuna kitabu kimoja kinaitwa Matendo ya Mitume, ndio kitabu cha historia, historical book. Kinaeleza habari za historia, kanisa lilianza vipi na lilifanya nini. Katika kitabu hiki, baada ya Kristo kudhihirishwa katika vitabu vinne vya mwanzo vya Injili, kitabu hiki kinahusu kampeni ya kumhubiri Kristo kwa mataifa yote. Kampeni ya kumhubiri Kristo kwa mataifa yote. Tukumbushane, niwakumbushe kwamba tunamwangalia Kristo ndani ya Biblia na maagano yote. Na ukishaipata hiyo concept utaelewa ni kwa nini tunapita humu. Ni ili umuone Kristo ndani ya maagano yote. Kwa hiyo katika kitabu cha historia cha kanisa ambacho ni Matendo ya Mitume tunapata kampeni maalum ya kumhubiri na kumtangaza Kristo kwa mataifa mengine nje ya taifa la Israeli. Nikukumbushe tu kitu kidogo kwamba hata Yesu Kristo katika kuhubiri kwake, ukisoma Injili zote nne, hakuvuka mipaka ya Israeli. Alibaki ameilinda mipaka ya Israeli na hakuacha kwenda Samaria. Alienda kwa sababu Samaria ni sehemu ya Israeli. Wale wa Samaria ni machotara, lakini ni Waisraeli ambao Wayahudi wanawabagua, walikuwa wakiwabagua kwamba wale sio typical Israelites, sio Waisraeli halisi hasa, wana machotara, wanakuwa ni kama masharafa wa Ethiopia, lakini wao ni Wayahudi. Kwa maana hiyo ni kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume ndio tunaona kampeni ya kumhubiri Kristo kwa mataifa yote nje ya mipaka ya taifa la Israeli.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa muonekano wa nje ni kwenda nje ili kuwaleta walio nje waingie ndani ya Kristo. Na hii inathibitisha kile Yesu alichokisema, akasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 10, akasema na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta ili wawe kundi moja na mchungaji mmoja. Yesu alipotamka hivyo ilikuwa ni fumbo kwa Wayahudi ambao walikuwa na wahubiri, na hakutaka kusema kwa wazi kwamba sasa mataifa nao wanakuja kuungana na nyinyi kwenye imani hii. Yeye akaizungumza kwa fumbo akimaanisha kwamba itafika wakati atakapokuwa amemaliza kazi, Injili au habari njema za wokovu zitavuka mipaka ya taifa la Israeli, zitaenda mpaka kwa mataifa mengine, mpaka na Mtanzania kama mimi ambaye nina ngozi nyeusi itanifikia. Na ni kweli zimenifikia, nimeokoka na mpenda Yesu, niko vizuri. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba kupitia kitabu cha historia ya kanisa na kampeni ya kumhubiri Kristo kwa mataifa ni kusudio, ni kazi ya Roho Mtakatifu ya kwenda nje ili kuwaleta walio nje waingie ndani ya Kristo. Kwa hiyo si Myahudi wala mataifa, tukiwa ndani ya Kristo tunakuwa kitu kimoja. Hiyo ni jambo la msingi sana ambalo natakiwa kulielewa. Tukija kwenye nyaraka mbalimbali, Warumi mpaka Yuda. Katika Warumi mpaka Yuda, hizi ni nyaraka ziliandikwa na watumishi wa Mungu. Ni kuitafsiri kazi ya Kristo na kuifanyia kazi katika mazingira yaliyopo. Yaani kazi ya Yesu Kristo ilikuwa itafsiriwe ili watu waelewe kwamba ndani ya mazingira yao inafanyaje kazi. Ndio maana unaona walivyoandikiwa Wakorinto sivyo walivyoandikiwa Warumi, sivyo walivyoandikiwa Wagalatia, sivyo walivyoandikiwa Waefeso, na uandishi unatofautiana kwa sababu inatakiwa Yesu Kristo atafsiriwe katika mazingira husika. Ijulikane kwamba mwanzoni alikuwa anamaanisha nini, alitaka watu wajue nini, alafu injili hiyo iwafikie watu katika uhalisia wao na kumtafsiri Kristo katika uhalisia wao. Hii ilikuwa ni ugomvi kati ya kanisa la kwanza hasa Paul na Wayahudi ambao hawakutaka Torati ya Musa iachwe. Walitaka sheria ziendelee kama kawaida, lakini akawafafanulia na kuwafundisha kwamba hapana, kuna vitu vya msingi ambavyo ni vya Mungu tangu mwanzo, hata kabla ya sheria ya Torati, lakini kuna mambo ambayo hatutakiwi kuwalazimisha. Kwa hiyo katika nyaraka zote, kuanzia nyaraka za Paul, kija za Yakobo, kitabu cha Waebrania, ukaja kwenye vitabu vingine kama vya Yohana na Yuda, vyote ni kwenda, tunasema ni kuitafsiri kazi ya Kristo na kuifanyia kazi katika mazingira yaliyomo hata ya Tanzania. Kwa hiyo ni Mungu pamoja na wanadamu. Tunaisema katika muonekano wa nje ni Mungu pamoja na wanadamu. Na pointi ya mwisho katika hiyo ni kitabu cha Ufunuo. Hapa tunaangalia mambo ya siku za mwisho na utawala wa Kristo. Na kwa ujumla wake ndani ya kitabu cha Ufunuo tunapata mambo yajayo. Baada ya haya mambo yajayo ni yapi? Na kwa maana hiyo ni kwamba kinatupa picha huko tunakoelekea, kinatupa picha huko tunakoenda. Na kwa kifupi tunaweza tukasema Kristo kwenye upande wa maandiko kwenye Biblia ni Kristo katika maandiko, lakini ndani ya muonekano tunaweza tukasema au ndani ya tafsiri ya nje kwamba ni Kristo katika mikakati, lakini pia tunamuona Kristo katika ukamilifu wake kwa ujumla wake. Mpendwa mtazamaji wangu, mwanafunzi wa darasa hili la Ifahamu Biblia, ninakushukuru kwa hatua hii. Tufuatane kwa hatua inayofuata. Mungu akubariki sana.